Walitumia hiyo opportunity wakabadilisha mambo, lakini tunawaambia chuma chao kimotoni. Mwaka ujao, miezi 9 ijayo, mambo tutaipindua na Mombasa hii itarudi kwa biashara. Kina mama watafanya biashara walikuwa wanafanya, na vijana watakuwa na kazi walikuwa nayo. Tunakubaliana watu wa Mombasa? Likoni tunakubaliana? Tutatembea pamoja. Mimi nasimama hapa mbele yenu, sawa sawa, nasimama hapa mbele yenu. Nyinyi watu wa Likoni mnajua mimi hapa nilifanya kampeni ya Raila Odinga 2007 katika ODM, nikamsukuma Raila Odinga mpaka akakuwa Prime Minister wa Kenya. Ni kweli ama si kweli? Nyinyi mnajua mimi nilifanya kampeni ya rafiki yangu Uhuru Kenyatta mpaka akakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Safari hii nimesema sifanyi ya Raila, sifanyi ya Uhuru, nafanya ya mama mboga, nafanya ya bodaboda, nafanya na huyu ambaye hana kazi, mpaka wao pia wapate haki yao katika taifa letu la Kenya. Nyinyi mnanielewa? Kuna makosa nikifanya hii ya hawa vijana ambao hawana kazi? Iko makosa? Nikifanya ya mama mboga iko makosa? Nikifanya ya huyu mfanyabiashara ameingia kwa CRB atoke, iko makosa? Lakini mnajua hawa wadosi wamenipangia, lakini hata ingawaje wamenipangia, wanakusanyana sijui wadosi 7 8 ati wanapangia hasla. Na mimi nataka niwaambie watu wa Likoni, na mimi nimewapangia mbaya sana. Ala. Ala. Tuko pamoja? Yaani sasa hata nyinyi mkipima, hawa watu wanaweza kunishinda kweli hata mkipima? Yule babu wa kitendawili namheshimu, lakini miaka imepita bwana. Huyu mwingine wa katikati watermelon hata hajielewi hii. Na hao wengine wa Cerelac hata hawajui nini inafanyika Kenya. Sasa hawa jamaa ndio tutashindana na wao. Hii jeshi yote hii ya mahasla watawezana na wao wale? Watatuweza? Watatuweza? Hebu nione jeshi ya mahasla ya Likoni, nione kwa mkono, nione kwa mkono. So mimi nawaambia hawa jamaa wajipange, ama namna gani? Kufikia sasa.